Ndio.
Lakini bwana, tukiachana na matukio namna ambavyo walikuwa wamepangiliwa, tuje kwenye kikosi, utambulisho wa kikosi tumeshuhudia hapo jana baadhi ya mastaa, kuna watu walikuwa wana wasiwasi kwamba huenda wasiwe sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, na wao wamekuwa sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa tunamzungumzia mtu kama Joshua Budo Mutale, Messi huyu, lakini pia tunamzungumzia mtu kama Steven Desse Mukwala ambaye mwishoni hapa taarifa zilikuja kwamba kuna ofa kutoka Uarabuni, lakini jana tumeshuhudia akitambulishwa ndani ya kikosi cha Simba.
Naam.
Pengine kwa upande wako umeona kuna surprise yoyote kwa upande wa kikosi cha Simba kilichotambulishwa hapo jana?
E bwana, ujue mi ningeshangaa kama Simba ongeza kukubali au ongeza kukubaliana na hali ya kumpoteza mchezaji wao pendwa, mchezaji wao anacheza vizuri, mchezaji kama Joshua Budo Mutale. Kwangu mimi amekuwa mchezaji bora sana kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye anavifanya ambavyo hakuna mchezaji yote ambaye Simba anavifanya. Yaani kuna vitu ambavyo amefanya Budo hakuna mchezaji yeyote ambaye yuko Simba sasa hivi anavifanya.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu jana kapiga pinpoint pass mbili ambazo zingeweza kuconvertiwa na mwisho wa siku zingeweza kuwa magoli.
Okay. Ndio. Mabao.
Yaani tumeona ni mtu ambaye kwenye transition ni mtu ambaye yuko, yani nikasema Simba inamtegemea yeye zaidi kwa sababu kuna muda unakosa huduma ya Elie Mpanzu.
Ndio.
Tunamhitaji Budo Mutale aweze kufanya transition kwa maana kwamba atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine sawa.
Anaweza katoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kufanya movement na mpira, lakini kufanya passing zile fupi fupi. Yani kuna muda unaona anakupa pass lakini bado anahitaji pass. Yani kuna namna anafanya vitu ambavyo naweza kumlinganisha kama na mchezaji mmoja huko Ulaya anaitwa Vitinha.
Kwamba mnapigana zile 1-2. Yes.
Yaani anakupa pasi lakini bado anaitaka hiyo pasi, kwamba anakupa pasi lakini pia nirudishie kwangu, na bado anakuelekeza nenda sehemu hii na kupa pasi.
Anaitaka. Vitinha wa PSG bila shaka.
Naam.
Okay.
Kwa kule mpishano wa pasi unakuwa unaifanya Simba inakuwa bora sana kwenye kipindi cha transition pale inapokuwa inanyang'anya mpira na kuweza kutengeneza shape ya ushambulizi. Kwa unaona mtu inahitaji mtu kama Budo kuweza kuhimili vitu kama hivyo, lakini pia amekuwa na ile uwezo wa kuweza kumove na mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nimefurahi, japo wana Simba wengi walikuwa hawapendi swala kama hili kwamba Budo aendelee kuwepo kwenye sehemu ya kikosi, lakini nadhani wote tumeona kile alichokifanya msimu uliopita, lakini siku ya finali pia alifanya mambo bora sana. Lakini jana pia baada ya kuingia kafanya vitu, kacheza dakika chache, lakini vitu alivyovifanya vingekuwa ni vikubwa zaidi kama yale mambo alikuwa anayafanya yangeweza kutendewa kazi na wale wachezaji ambao walikuwa na anawapa pass. Kuna tukio moja lilifanya movement, alikuwa amechukua mpira kwa Ahoua kama sikosei, baadaye alipunguza beki wa kwanza akampa tena nadhani ni Ahoua tena kwa mara ya pili, baadaye akahitaji pass, Suleiman Mwalimu akawa amefungua, mwisho wa siku akampa pass, Sele kapiga, basi hii ikawa imepiga on target, lakini ikawa ni kona.
Ndio. Ndio. Imepotea.
Lakini baadaye kaja kuna mpira mmoja tena aliupiga ambao watu walikuwa hawajatarajia kama atapiga pasi.
Alimpasia mwalimu pia.
Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo Budo anavifanya ni vingi vinakuwa bora kuliko makosa anayofanya ni machache, lakini
Ndio. Kiufupi Budo ameimprove sana na haijawa makosa kuweza kubakishwa kwenye kikosi cha Simba.
yani ka improve sana, ndio maana mwalimu imekuwa ni rahisi kuweza kubaki naye kwenye project yake, kwa sababu tumeona mwalimu msimu huu amekuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi kwa mwalimu kuweza kumwachia mchezaji kama sio kama yeye sio sehemu yake ya kikosi, kwamba mimi mchezaji huyu hajanifurahisha.
Budo.
Kwa hiyo unaona kwa maana kwamba wachezaji wa Simba waliobaki msimu uliopita, waliocheza msimu uliopita na msimu huu wamebaki, kwa maana kwamba mwalimu kakubaliana na hali aliyoifanya, lakini wamekuwa na nyakati bora zaidi.
Yes.
Kwa hiyo Budo Mutale kwangu mimi bado was fantastic player na anastahili kubaki Simba, na ikiwezekana apewe muda wa kucheza zaidi, kwa sababu kuna kitu anachokifanya Budo ambacho Ahoua hafanyi, Mpanzu hafanyi, lakini pia Kibu Denis hafanyi.
Alikuwa na style. Ndio.
Kwa hiyo amekuwa na nyakati bora sana ambazo endapo zingekuwa zinakonvertiwa na hao washambuliaji wa Simba, basi tungekuwa tunazungumza Budo ambaye ni mtu ambaye tunakuwa tunamweka level za juu kiasi kwamba ni kweli anatengeneza nafasi, lakini wanaokuja kumwangusha ni wale watu ambao wanakuja kuzimalizia zile nafasi, kwamba anakuwa anatengeneza sana nafasi, lakini watu ambao wanamrudisha nyuma ni watu ambao wanashindwa kuzitumia nafasi.
Kutumia zile nafasi. Sawa sawa. Zile nafasi. Sawa sawa.
Kwa hiyo amekuwa ni mchezaji bora sana kwa kipindi hiki cha mwishoni, lakini pia pre-season japo alikuwa mwalimu ampi nafasi na ameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tutegemee msimu huu kuweza kufanya bora zaidi kama atapata nafasi.
Bana, andika maoni yako hapo tuweze kwenda sambamba. Lakini pia kwa upande wa Steven Desse Mukwala tulisikiliza ama tulisikia ofa kutoka Uarabuni na tukaambiwa kwamba Fadlu Davids ndiyo mtu ambaye alizipiga chini ofa hizo.
Naam.
Pengine unaona Simba kocha Fadlu ni kama bado alikuwa na wasiwasi na safu yake ya ushambuliaji, pamoja na kwamba ameongezeka Suleiman Mwalimu pamoja naye Jonathan Sowah, Simba mweusi. Hauoni kwamba hata wangemwachia Mukwala ingekuwa bado hakuna shida kwa upande wao?
Ya, anachokifanya Fadlu Davids naweza kusema was fantastic. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni coach. Yani amekuwa ni coach ambaye Kuna vitu fulani yeye anaviamini na mwisho wa siku vimekuja kumpa matokeo. Nadhani jana baada ya mchezo kuisha aliweza kutoa baadhi ya maneno aliweza kufanya baadhi ya interview na akasema kwamba yeye ana prefer zaidi kwenda kutumia 442, lakini 442 yake inakuwa inatumia diamond shape, kwa maana kwamba inamlazimisha yeye kutumia masweka wawili, kwa maana kwamba aligoma kumuuza au amezuia deal la Dese Mukwala, kwa maana kwamba alikuwa anajua kabisa kwenye timu yangu nahitaji kucheza na masweka wawili, kwa maana kwamba nitakuwa namtumia aidha Dese Mukwala pamoja na Jonathan Sowah au Dese Mukwala pamoja na Suleiman Mwalimu au Mwalimu na Soa.
Ndio. Mastrika wawili. Yes. Suleiman Mwalimu na Soa, ndio.
Kwa ilikuwa ni ngumu kuweza kumwachia mchezaji huyu kwa sababu anaweza kubaki na wachezaji wawili, wakati huo Simba pia alikuwa ameshamtoa Valentin Mashaka kwa mkopo huko JKT.
Ndio.
Kwa ilikuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kuondoka moja kwa moja, na ndio maana mwalimu mbona amezuia. Lakini kile alichokifanya mwalimu nadhani pia Dese ameweza kujibu jana kwamba ni kweli nilikuwa nahitaji kuuzwa, lakini nastahili kubaki Simba, na kwamba baada ya kupata nafasi moja kaweza kuitumia, kafunga goli, kacheza dakika chache, lakini bado kaitumia nafasi kwa ameweza kujibu kile kwa wanasimba kwamba ni kweli mbwana anahitaji kunibakiza, lakini pia mwalimu ameniamini.
Bado akafunga.
Nje na kumwamini mwalimu kuniamini, basi na mimi nimeweza kuprove kwamba ni kwa nini mwalimu ameweza kuniacha. Lakini tuliona muda huo mshambuliaji wao kinara Jonathan Sowah alicheza kipindi chote, lakini baadaye bado alishindwa kufunga magoli. Kwa hiyo kuna credit fulani ambazo Dese Mukwala anajiwekea kwamba nimecheza dakika chache, lakini mwisho wa siku nikapata nafasi na nikaitumia.
Ndio.
Kwa amekuwa na ni mchezaji bora sana, na tunajua ni kwa nini sasa mwalimu aliweza kukubaliana naye kuweza kumbakiza kwenye kikosi kwamba anahitaji wachezaji wa aina hii na hii na hii, kwa sababu Suleiman Mwalimu baada ya kuingia, lakini baadaye alipata nafasi, lakini kafanya tofauti na vile alivyofanya Dese. Kwa hiyo unakuwa na late sasa kwamba je, zile nafasi ambazo amezifuata Suleiman Mwalimu angekuwa amezipata Dese, ingekuwa tuenda tungekuwa tunazungumza mengine. Kwa hiyo
Pengine tuseme kwamba yale makosa ambayo Simba waliona kwamba wameyafanya kwa kipindi kile cha kina Moses Phiri na Baleke kuondoka pamoja, wakaja Jobe na Fredi wakawa hawajakidhi yale matakwa au vile ambavyo wanasimba wanataka.
naam, vigezo ndio.
Bila shaka leo pia wanasimba wamejifunza kwamba haipaswi kuondoa wote wawili, kwa maana ameondoka Ateba wakaona Mukwala asiondoke.
Naam, kwa yani kuna namna moja hivi tunaweza kuwaelewa Simba kwamba ni kwa nini wanashindwa kuuza maswika wao wote. Hapo vipindi vya nyuma tuliona waliweza kustruggle eneo hilo. Imekuwa ni timu ambayo ilikuwa na struggle sana eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba wale namba 9 wa mwisho. Msimu uliopita before Dese Mukwala pamoja na Christian Ateba walikuwa na Paul Umar Job pamoja na Steve, walikuwa na Fred Michael Kouablan.
Ndio.
Ilikuwa ni sehemu yao ya eneo la juu, eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Lakini baadaye walikuwa ni wachezaji ambao naye sema walisitisha timu baada ya kuwa wachezaji ambao wanakosa sana nafasi. Lakini hii ilikuwa imetokana kwamba kwa msimu wa nyuma yake kabla ya wao walikuwa wameuza Baleke pamoja na Moses Phiri.
Na Moses Phiri waliondoka pamoja, ndio.
Kwa waliwatoa kwa pamoja, lakini mwisho wa siku wakaja kuleta kitu ambacho ni cha tofauti kidogo. Kwa wakaamua kuwatoa wote, lakini msimu unaofuata tukaona ujio wa Dese Mukwala pamoja na Christian Ateba.
Na Leonel Ateba, yes.
Lakini wamekuwa na msimu bora kwao kwa kufunga magoli 13 kwa kila mmoja, magoli 26.
Ndio.
Lakini ukijumlisha na assist unakuta wamechangia magoli zaidi ya 30.
Zaidi ya 30, ndio.
Kwa hiyo Simba sasa ikasema kwa kuwa misimu ya nyuma tulikuwa tumefeli, basi hii misimu hatuwezi kuwaacha wote wakaondoka kwa wakati mmoja, kwa sababu unaweza kusajili mchezaji akaja akashindwa kupiga mapema au akapata injury, mwisho wa siku kwa bado anazidi kuswaga.
Akaja kushindwa kuclick mapema.
Kwa hiyo nadhani Fadlu alikuwa ameliona hilo na kuweza kumwamini Dese Mukwala na kuweza kuomba kufanya naye kazi kwa msimu huu, bado umeona anaendelea kumtumia na mwisho wa siku kaja kujibu kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji.